Namna kinara wa shirikisho la riadha duniani Sebastian Coe amesema si wanariadha wote ambao wataweza kusuluhisha masuala yao ya visa kwa wakati ufaao ili kushiriki katika mashindano ya riadha ya dunia huko Oregon, Marekani. Wanariadha kadhaa hawajapokea kibali cha kuingia nchini Marekani kushiriki mashindano hayo jijini Eugene, Marekani. Bingwa wa Afrika Ferdinand Omanyala nusra akose mchujo wa mbio za mita 100 baada ya kupata visa yake siku moja tu kabla ya kuanza kwa mbio zake. Takriban wanariadha 100, makocha na maafisa bado wanasubiri kesi zao kusuluhishwa huku maombi yao mengi yakitarajiwa kukataliwa. Mashindano ya mwaka huu ya riadha duniani jijini Oregon ndiyo ya kwanza kuandaliwa nchini Marekani, huku masharti magumu ya kuingia nchini humo yakitoa kikwazo kingine kwa baadhi ya washindani wa kigeni.
Decided not quite ready to hang up their spikes. And we have athletes with both youth and experience on our side. And, you know, if you, as I always firmly believe that the most accurate audit of the health and vibrancy of your sport is what is going on at junior ranks. And two of those head-to-heads are going to focus on two of our rising stars at the end of last year, particularly out off the back of the Tokyo Games, Athing Mu and Erriyon Knighton, who are both, really only fresh out of the junior ranks. So we are optimistic, not only about these competitions, but what it means to have such a breadth of talent coming through in the junior ranks and now.